Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omar Mgumba ametoa saa 24 kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe Vijijini Halfan Magani kuwalipa fidia mazao wakulima katika eneo walilopisha ujenzi wa shule ya sekondari katika kata ya Mgwashi, huku akimtaka kutoa maelezo kwa maandishi kwa nini asichukuliwe hatua za kinidhamu ikiwepo kuondolewa kwenye nafasi yake kwa kuchelewesha mradi wa ujenzi huo. Mgumba ametoa agizo hilo wakati alipotembelea eneo la ujenzi wa shule hiyo na kusema mradi huo ulipaswa kukamilika tangu mwezi wa 4 mwaka huu na badala yake hadi sasa ni zaidi ya miezi 10, fedha zaidi ya milioni 470 hazijaanza kutumika.
Mkurugenzi, nataka ujieleze ndani ya masaa 24, uniletee kwa maandishi kwa nini mradi huu umechelewa na kwa nini usichukuliwe hatua za kinidhamu na usiondolewe kwenye nafasi yako. Kesho niipate hiyo barua. Kwa majibu yako kama yataridhisha, ndio nitamshauri Mheshimiwa Rais au waziri hatua gani ya kufanya. Nataka hii tabia ya kuchelewesha miradi iwe mwanzo na mwisho. Mheshimiwa Rais alisema anayechelewesha mradi hata kwa siku moja, maana yake huyo hayuko pamoja na nini? Na yeye. Kwa hiyo lazima nimpe nafasi mkurugenzi anieleze kwa nini alichelewesha mradi huu haukukamilika kwa wakati. Ukishachelewesha mradi, maana yake huo mradi hauna ufanisi, hauna thamani ya fedha, kwa sababu gharama itakuwa kubwa, kwa sababu vitu kila siku vinapanda. Lakini pia umechelewesha huduma kwa wananchi na hela haiwekeki. Ukiweka hela ina matumizi mengi, utaanza kuidokoa dokoa.
Mara baada ya hapo, mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba akatangaza kuanza mara moja ujenzi wa shule hiyo usiku na mchana ili kufidia muda uliopotea, huku akishiriki kuchimba msingi na kuhakikishia wananchi kulipwa fidia zao ndani ya saa 24.
Nikimaliza mkutano wangu, kaleteni machepe, majembe, tunaanza leo hii hii ili na mimi nishiriki ujenzi huo, si ndio? Kwa hiyo maelekezo ya kwanza, ujenzi unaanza leo, jenga usiku na ili tufidie, kwa sababu yani tuko nje ya muda. Muda ulitakiwa ukamilike mwezi wa 4, haukukamilika. Rais kaongeza mwisho mwezi wa 6, haukukamilika. Leo tuko wa 9. Ukamilike mapema ili nimwambie rais tumeshindwa kuhamisha wanafunzi, lakini Januari wataanza hapa. Na sitaki kusubiri Januari.
Aidha, Mgumba akaeleza sintofahamu iliyoibuka katika eneo la ujenzi wa shule hiyo baada ya muhisani kuanza ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Huyu muhisani naye alikuwa anataka ajenge madarasa mengine matatu na vyoo 16. Mama Catherine oye! Mama Samia oye! Tukasema kwa sababu madarasa yanajengwa 8 na wanafunzi wa Mgwashi bado hawezi kuyajaza, tunamuomba muhisani huyu badala kuendelea kujenga madarasa, hela zile tutajenga bweni la watoto wa kike ili watoto wanatoka vijiji vya mbali wa kike wasome hapa hapa. Tukomeshe mimba za utotoni.
Kwa upande wao, wananchi wa kata Mgwashi wamemshukuru mkuu wa mkoa kwa ujio wake katika kata hiyo, kwani ameweza kutatua tatizo hilo bila upendeleo na wameupokea mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari licha ya kusuasua kwa siku nyingi kutokana na mvutano wa wakulima kutoridhishwa na ulipwaji wa fidia zao.
Kwa sababu nafasi ambazo tulikuwa tumenyimwa tayari kabisa zimeshafunguka. Ina maana wananchi walikuwa wanalilia fidia zao kabla ya kuanza kazi hii, lakini kutokana na leo tunakabidhi eneo hili, mradi huu uendelee bila matatizo yoyote, tukiwa washiriki. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie sana.
Nikiripoti kutoka kata ya Mgwashi iliyopo halmashauri ya wilaya Korogwe Vijijini, Kelvin Beda, Tanga Television.